Langu naitwa Lufingo Exaudi, nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro, kata ya Kibosho Kilima. Kabila langu ni Mchaga, naishi Dar es Salaam. Wazazi wangu walitengana miaka kadhaa iliyopita, takribani miaka 20. Kwa mimi nikawa ninaishi Dar es Salaam na baba yangu, lakini mama yangu pia akawa anaishi Kibosho Kilima. Nimekuja Kibosho kumtambulisha mwanamke wangu, mchumba wangu ambaye ninampenda sana. Niliona ni vema ndugu zangu na mama yangu wamfahamu mchumba wangu. Lakini changamoto niliyoipata ni ukabila.
Mbora Nakibata. Mbora Nakibata. Mbora Nakibata. Bata. Nakibata. Mbora. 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 Nakibata. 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 Mbora. Nakibata. Mbora. Nakibata. Mbora. Nakipala. Mbora. Nakipata. Mbora. Nakibata.
Jomba karibu sana. Karibu mbe. Karibu Jomba. Karibu sana. Karibu kunubodu. Karibu sana Jomba. Moli. Karibu Keku. Karibu Moli. Karibu sana bo. Mai. Ndeho dowe nwa kulya boye. Ndeho kulya boma. Ndeho Jomba, karibu Jomba. Karibu sana kunubo Jomba. Karibu Jomba. Ndeho Moli yako.
Sasa mjomba, hebu niambie, yule mama ulikuja naye mtu wa wapi, kabila gani yule?
Na mjomba bwana.
Ili nikirudi pale nijue nitaambia nini wala kina mama wazee wako pale.
Lakini mjomba yuko sawa? Unamuonaje?
Mzuri, hana shida. Mtoto white, mtoto mzuri.
Sawa mjomba. Sasa mjomba
Kabila gani yule?
ni Machame.
Yeui. Machame.
Mjomba, mbona sikuelewi?
Yesu Bikira. Mjomba ulikosa kabisa.
Mjomba.
Ulikosa kabisa. Machame. Yesu wangu.
Kwa mjomba.
Yeu. Mjomba umefanya nini?
Machame kwani ana nini mjomba?
Kwani usingeniuliza? Namba yangu unayo, kwani usingeniuliza mimi? Wewe moja kwa moja unakuja naye na gari. Kwani usingenipigia mjomba? Sasa nitaambia nini wale wa mama kule?
Kwani
Nitaambia nini?
sasa mjomba unaniacha kwani kuna nini tatizo? Machame ana nini?
Machame huku wapi na wapi? Machame huku haingii. Yesu wangu. Uwe kwa maharibu. Kwa maharibu. Kondo ande kwambia kuja kwa kawaja kubana. Kwenji besa. Yesu wangu.
Sasa utakuwa sasa mjomba.
Ya.
Mjomba.
Mimi nakamkeria. Jomba unyoko chocha ngende kwenu. Agende Machame. Kanisa mmoja agende, mbona agende moja. Ati Machame. Yakanyana. Yesu. Ato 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 ato. Jomba kule tura kamali ka jomba. Jomba kule tura ndugu mwende kunubo. Taule ngabia simu jomba. Ungenipigia mjomba. Yesu Bikira Maria. Yesu.
Ira wandu. Yesu Mungu Baba.
Oi, ore.
Ehe.
Nafaiye kunun.
Yesa. Machami tu.
Nafaiye.
Ira.
Ore.
Tale jikabia simu kanjapele kiki tubu.
Ore nafaiye tun.
Lada mirandu kunuboe.
Nafaiye.
Yo page ndembora. Mboroki machami nyoku itu. Yesu Mungu bariki. Mungu be.
Wakwindrenyi machami nalalo jokununi. Kwefo machami alo jokununi. Nori kurakacha weshambale. Kwefo kioso adao machami wala machami nadao kioso. Kedi meda makaona wananyi.
Dede.
Eh.
Kunu chakenle.
Eh.
Machami na dawo fofo e.
Ode.
Ode ngale muna kuna chalika machami fon.
Ayani. Ode.
Ngale ma.
Nori waja wakachalelo wale wa machami chunyu.
Nawa
Lwendre. Wale ya kuchwa uko limebuma huko.
Imebuma nini kwani kuna shida gani?
Mnatuletea machame jamani.
Ina maana Lufingo amemleta tena Machame?
Ndio.
Sasa wewe mbona sasa unaondoka sasa kwenye sherehe?
Ndio limebuma, hamna tena sherehe hapo.
Shughuli limebuma? Hebu ngoja niende. Lakini usifanye hivyo.
Hapana. Wakwetu wakolwagi machame.
Usifanye hivyo shangazi.
Hamna tena lwendre machame kununyu. Machame na dao kiosonyi.
Ngoja mimi niingie basi nikajua kuna shida la kitu gani.
Ndafo.
Shemeji vipi?
Shemeji, naomba unisaidie kwenda nyumbani.
Ah, hilo swala wewe usio na wasiwasi nalo, sawa eh? Kwa sababu kule sasa hivi tayari mambo yanaendelea kule kwa sawa. Ndio maana mimi nimefika hapa. Usiwe na wasiwasi. Tuanze tu shemeji yangu. Yaani mimi ndio maana hapo usiwe na wasiwasi. Hilo ndio. Vipi? Nini kaka?
Aise, umeona shemeji yako huko?
Mimi sijamuona mtu. Vipi kwani kuna hebu ngoja wewe nini bwana? Hebu sikiliza bwana, kuna nini kwani? Sema basi nini?
Unajua ni mtoto wa mtu sio?
Hawa ndio ni mtoto wa mtu kwani wewe hebu sikiliza kwanza Lufingo.
Ngoja kwanza bwana. Tambua kwamba jamani yule ni mtoto wa mtu.
Sawa ndio mtoto wa watu. Alafu sasa kitu kingine pia wewe hukuniambia mimi.
Sikiliza. Dumba, ina maana wewe ulikuwa unajua sio? Kwani si ndio tu kwenye simu kwamba kuna mambo haya nyumbani 1 2 3.
Wewe uliniambia kwamba yule kwamba ni kabila gani? Uliniambia mimi hilo. Mimi mwenyewe nimeshangaa mimi, yani yeye ndo nakuta hapo mama kaja kaniambia mwanangu wewe kumekucha yule ni Machame. Sasa mimi nifanyaje?
Sasa aise, Hebu nimwangalie kwesi.
Ah, sikiliza ngwambie, huku hamna mtu. Kama unataka labda tushuke twende kule mtoni tukaangalie, labda kwenye ule mto kule.
Okay, twende. Sawa, twende.
Lakini mimi nakwambia kabisa kumbe, lakini njia ya huku ndio sijamwangalia.
Twende, twende, twende.
Naweza kukuta kaka kule kwenye nani kule kwenye ule mti kule ule ambao unakuaga na mapango.
Ah, huku sio rahisi. Huku ni mgeni ataogopa. Unaona kuna tisha. Sio rahisi huku. Tufuate na hii barabara hii hapa.
Niacheni jamani, mnanipeleka wapi? Niacheni. Niacheni. Mnanipeleka wapi mimi? Niacheni bwana. Niacheni. Niacheni.
Ode ndiye. Ludo kubo. Ode kuna dumboni.
Niacheni, mnanipeleka wapi?
Tulia, huku sio Machame. Tulia. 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 Amri asitoke. Tulia. Wewe. Asitoke. Jip cut.
Kituo cha polisi tumetoa taarifa lakini nimewasiliana na wazazi wake, nimeshindwa kueleza ukweli kuhusu hili.
Unajua baba, nikueleze kitu. Lakini ngoja nikwambie, kwa sababu polisi wametuambia kwamba tusubiri na masaa 24. Kwa ndani ya masaa 24 hayo ina maana kuanzia mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio. Ina maana yatakapokuwa maisha yale, twende tukatoe taarifa. Hilo ndio jambo la msingi. Na sasa hivi huwezi kujua ndugu yangu. Labda akateremka na lami yuko mjini, au labda akapandisha na hii lami ya huku juu, au labda kuna mtu labda akamchukua kumstiri ule mtoto wa kike kwamba akaona kutokana na stress zilizokuwa nazo kamhifadhi ndani. Sasa hatujui.
Sasa anachoshindwa kuelewa, namba yangu ameishika kichwani yule.
Ah.
Kwamba hata akiwepo sehemu sana anatakiwa nipigie, yani hata angenidipu mimi ningepiga.
Baba, acha kutokana na stress ambayo ulionielezea mimi tukio lilofanyika pale. Sawa eh? Hawezi kukupigia. Inawezekana hata namba yenyewe inawezekana labda sasa hivi labda akapumzika. Inawezekana hata huyo mtu anayekaa naye labda ni bibi, hana simu, hana mawasiliano, baba wanafanyaje?
Ila kwa
Ndio maana wametuambia yule polisi tusubiri masaa 24 na yule sasa hivi ni binti mtu mzima.
Sasa wewe nilikwambia unisubirie pale. Kwenye kona. Basi sikukuona tena.
Ni sawa. Wakati wewe mimi wakati nakusubiria uje, mimi nilipanda hapo sokoni hapo. Kati nakuja hivi ndo nikakutana na nani akanieleza kwamba bana sasa kakako ameshakuja huko, ndio maana mimi nakuja. Sasa nakuja nakutana na shangazi hapa ananiambia sijui Machame, sijui kali sherehe imeharibika. Nikasema ngoja nikimbilie. Kufika pale getini naona movement ziko pale sio tofauti.
Ukumuona?
Nakutafuta wewe sikuoni. Ndio nikashuka mibondeni kule kuangalia labda inawezekana umekimbilia kule nyumba ya chini, haupo. Ndio napandisha nakuta na wewe sasa ndo hai hai ile ndio tunataka kutoka sasa tunataka kumtafuta mtoto wako.
Mdogo wangu unajua ulishaniambia nimeoa kitu. Mimi naamini kwa hili ungenisaidia. Yaani angalau tu ungemchukua pale, ungemwepusha. Mimi sasa ningekuja kwako ningemkuta.
Lakini kaka ndugu yangu umekosea. Wewe hukunipanga mapema kwamba baba kwamba mtu yule kabila lake ni Machame. Ungeniambia mimi si ningeshawaeleza vizuri.
Yeah.
Sasa hivi angalia tujui binti watu labda kafa, katekwa, kaumia, kafanyaje. We acha mwanangu.
Usiongee habari ya kufa bwana. Acha hiyo kitu bwana.
Ah, sisi wewe tuende kwa sababu sasa hivi ni usiku. Tutaweka mambo atakaa sawa.
Sio imekuwaje wewe na itakuwaje huko. Mjomba, mimi nimekuita na mdogo wangu hapa.
Na
Kiukweli kabisa mjomba, ninasikitika. Mjomba, ulikuwa na uwezo wa kuniita pembeni na kunieleza kwamba anko, hapa bwana umekosea, na nikaondoka na yule mwanamke. Yule mwanamke nampenda sana, na mpaka leo sijui yuko wapi. Usiku kucha tumemtafuta,
kabisa.
mwisho wa siku mimi sijui mtoto wake yuko wapi.
Hata mpaka polisi wenyewe wamesema masaa 24. Sasa ameshaisha.
Umemaliza mjomba?
Mjomba, nimemaliza.
Sasa Yaliyotokea jana mpaka hadi sasa. Kwa sababu wewe kuelewa ni kudogo, naomba uende Nubi.
Nubi.
Fika Nubi. Nubi Kefu. Kuna maandaki yaliyoko pale, naomba ufike. Fika pale utapewa utaratibu. Miongozo yako yote utapewa. Hatukuweka sisi, hatujaweka sisi mjomba. Ile miongozo huwa ipo. Na kama mbishi zaidi nenda kwa mtendaji.
Kwa mtendaji tunapajua wewe?
Napajua si pale juu.
Pale pale. Tatizo leo watu wa Dar es Salaam, haya mambo ya hapa kijijini kwetu hamuyajui.
Mjomba, mimi nitaenda hapo Nubi.
Baada ya Nubi muone mtendaji.
Nitaanza kwa mtendaji anithibitishie hili.
Aha.
Nitafika hiyo sehemu ninayosema Nubi na nijue hii story kama ni ya ukweli.
Nubi.
Mjomba,
Ndio usimnyoshe mjomba kidole.
Nakwambia mjomba,
nikikuta mjomba hichi kitu sio cha kweli.
naomba uende.
Mjomba, nakwambia.
Fika Nubi. Nenda.
Siongei mengi. Sawa.
Karibu keti.
Asante, nashukuru. Habari za hapa?
Salama za utokako.
Nashukuru Mungu. Bila shaka hapa kwa mtendaji.
Yeah, ndo hapa.
Aha. Naitwa Lufingo Exaudi, nimetokea Dar es Salaam, lakini babangu na mamangu walitengana.
Karibu.
Mama anakaa hapa, baba anakaa Dar es Salaam.
Okay.
Lakini kikubwa nilichokuja hapa ni kuulizia mapango ya Nubi.
Yeah, mapango ya Nubi Cafe yapo.
Yako hapa?
Yapo kwenye kijiji changu.
Aha.
So, karibu sana.
Asante.
Ila kabla tujaenda huko, bana, kuna daftari la kujiandalia hapa.
Ndio. Aha, okay.
Naam. Mambo? Samahani, kuna ugeni wenu ofisini hapa. Okay, sawa. Haya, karibu sana.
Asante, nashukuru. Kuna baridi?
Ndo letu na ndo kwetu tushapazoea.
Mimi ni sahau sweta bwana, lakini nashangaa wenyeji wala.
Mimi nishapazoea kwa sababu ni kwetu, ila kwa wageni kidogo inawawia vigumu.
Fresh kabisa. Mambo yako poa. Poa poa mwanangu. Yuko ndani? Poa mwanangu, tembea au sio? Lakini mambo ya mbele mbele mnatulia. Si ndio eh? Utasijui yote. Poa mwanangu, au sio? Ufuate jamaa kule. Sawa eh? Aha. Wewe mjanja sana, si ndio?
Hamna shemeji.
Mnajileta kwamba mnajiona nyinyi wazuri wa Machame, si ndio?
Hamna, nisamehe shemeji. Nisamehe.
Eh? Yaani nakuuliza jinsi unajiona kwamba wewe uko mzuri sana, unataka kutuletea shida huko, si ndio?
Nisamehe. Hapana.
Pandisha miguu hapo juu.
Hapana.
Unakaa nini? Lala kwanza hapo sasa hivi, hichi ndio kitanda chako hichi.
Hapana.
Umesikia? Ah, nini? Sogea hapa.
Hapana shemeji, nisamehe.
Mlime shemeji yako vipi wewe?
Nisamehe.
Ngoja niwaambie siku moja. Yaani nyewe kwanza ni yaani nawachukia. Nikwambie, yaani
Nisamehe, nisamehe.
unaenda so hivyo sogea hapa.
Nisamehe shemeji, nisamehe.
Shemeji asema kitu gani?
Nisamehe.
Sogea hapa.
Nisamehe.
Sogea hapa.
Nisamehe shemeji. Nisamehe.
Ona brother zangu anakuleta, unaona kuja kwetu hii, unakuja.
Nisamehe shemeji. Nisamehe.
Sogea hapa. Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Nisamehe ndio.
Sawa?
Ndio.
Unaona hii ardhi hapa? Unaona hii ardhi ya Kibosho? Eh?
Naiona.
Huruhusiwi kufika. Nimesema?
Sikufika.
Sasa mjifanye mnakuja wa Machame huko, mnakuja kuja kwetu huko. Umenisikia?
Nimekusikia, nimekusikia.
Umenisikia?
Umenisikia?
Nimekusikia.
Ndio ujue kwamba sisi ni wababe. Umeelewa eh?
Nakuelewa.
Na alafu nisikie kelele nyo. Kata hiyo kichwa mimi. Umesikia?
Nisamehe shemeji. Nisamehe.
Hapa nikwambie kabisa yani. Nyanga wewe, niangalie. Sogea hapa, niangalie. Nitakukata hicho kichwa wewe.
Nisamehe shemeji.
Nikusamee nini? Unajua cha kufanyia?
Nitaondoka kwetu, nisamehe.
Unaondoka ndapi? Hapo uondoki. Hapo ufanyaje?
Nisamehe. Nisamehe.
Hapo ufanyaje?
Siondoki.
Ufanyaje?
Siondoki.
Yaani wewe utalala hapa na utakaa hapa na hakuna atakuja kukutoa yoyote.
Nisamehe shemeji.
Hamna chochote utakachokipata hapa. Na wale wako toke, hamna kutoka hapa nje.
Sasa natamani sasa niingie kwenye hilo pango. Maana yani bado hapa nina shauku, unajua naona migomba, naona tu kweli kuna bustani nzuri.
Sasa tulia, tulia. Kuna jinsi ya kuingia. Ulipokaa
Sawa.
ndio Nubi yenyewe,
Yaani hapa kuna mapango hapa chini.
sio mapango. Sema nyumba za chini za wazee
Aha, nyumba za wazee.
za chini.
Twende bana, eh?
Usiwe na haraka. Kuna taratibu na kanuni na sheria za kuingia hapo.
Aha.
Wewe umetoka mjini, tumekupokea, lazima ukiingia kwa wazee huwezi ukaingia ukiwa unaonekana na hizi nguo.
Ndio, ndio. Ndio. Ah.
Kuna jinsi ya kuvaa na nitakuvalisha nguo kwa idhini ya mzee, na akishakubali, ukimuomba mzee hapa akikubali, nitakuvalisha nguo utaingia.
Mzee, naomba bwana niingie huko.
Naomba mzee akuvike kisha viende.
Sisi tumekupokea na kwa njema na wala isikupe hofu ya aina yoyote.
Sawa.
Sawa. Sawa.
Sasa tunaruhusiwa eh?
Asante mzee wangu, nimeona umetuletea leo kijana.
Mm. Ndio.
Asante mzee wangu kwa kuniruhusu kuendelea kuelezea mazingira ya hapa, kumuelezea kijana wetu. Hapa tuliposimama ni sehemu ambao wazee walikuwa wamepikia.
Mm. Mm.
Kumbukeni tuko kwenye nyumba za chini za Mangisina ambazo alikuwa anakaa na askari wake wakijilinda na vita dhidi ya Wamachame.
Mm. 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 Sawa.
Hii sehemu ambayo tumesimama sasa hivi, kijana, hii ni sehemu ambayo alikuwa anapikia.
Mm. Mm. Sawa.
Unavyoona haya masizi, unaona hivi vitu walikuwa wakikaa wakipika.
Mm. Mm. Mm.
Utajiuliza sauti zilikuwa zinatokaje au walikuwa wanapataje hewa?
Mm. Mm. Mm.
Tukisogea hapa hivi tunaona ni sehemu ambazo zilikuwa zinatolewa hewa, ambapo sasa hivi nyie mjini mnaita ventilation kwenye lugha ya kisasa, lakini sisi tunaziita ni pua za kutolea hewa.
Sawa. Mm. Okay. Sawa.
Kama unavyoona huko chini, lakini unapata hewa safi.
Mm. Sasa naomba niulize swali.
Ndio,
Hii hewa unayozungumza ni kama ni pua, kule juu ipoje?
ndio
Kwa sababu hapa si tuko chini ya ardhi kama ni sawa.
tuko chini ya ardhi. Ndio
Mm. Inakuwaje sasa hapa ndio tunapata hewa ambayo inatoka kule kuja huko chini?
walikuwa wametoboa. Ukiona hii mizizi, ina maana huu ulikuwa ni mti.
Mm.
Walikuwa wanatoboa katikati ya mti.
Aha. Mm. Mm.
Hii ni kwa sababu gani? Ili wasijulikane kama kuna watu wako chini.
Mm.
Kwa hiyo kitu kingine, sababu nyingine kwa nini walikuwa wanatoboa kwenye hii miti, kwa sababu ya kuzuia maji.
Mm. Mm.
Kama wangetoboa tu sehemu ya kawaida, mvua ingenyesha, maji yangeingia.
Mm. Mm. Mm.
Watoboa kwenye miti, wakifika kwenye mti wanautoboa kwa pembeni, kwa hiyo ile inaingia.
Mm. Mm. Mm.
Na kumbuka mti walikuwa wanaelewa kutunza mazingira, mti ndio unaleta oksijeni nzuri chini.
Mm. Yeah, okay. Okay.
Kwa hiyo karibu tuendelee kuangalia.
Asante. Na hii nimeona hapa.
Hii hapa ilikuwa ni jiwe.
Mm.
Hili jiwe walikuwa wanatumia kusagia nafaka. Kumbuka zamani kulikuwa hamna mashine.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Okay.
Walikuwa wanatumia kusagia nafaka.
Sawa sawa.
Karibu. Hapa ni mojawapo ya chemba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa kila wakitengeneza wanaweka chemba ya kupumzikia ambazo askari walikuwa wanakaa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa nini walikuwa wanakaa hapa?
Mm.
Walikuwa wanajificha.
Sawa.
Kumbuka zamani kulikuwa hamna taa kama sasa hivi, ilikuwa ni giza.
Eh, ndio.
Kwa hiyo adui akipita wanajua adui amepita, na adui ajui kama huko pembeni kuna watu wamekaa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni rahisi kumuua. Kuna sehemu nyingine nataka nikuonyeshe maajabu mengine huko chini.
Sawa. Sawa.
Unaona haya matobo, hii ilikuwa ni signal, sehemu za signal.
Ya, hili hapa.
Hili inaenda kutokea kwenye chemba ya pili kule mbele.
Mm.
Kwa hiyo adui akipita alikuwa anaweza kutoa signal, adui mwenzake kule wanajua kwamba kuna adui anapita, kwa hiyo wanajitayarisha
Mm. Kwa maana kama simu.
kama simu za kipindi hicho, tunaweza tukasema hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukisogea hapa pembeni,
Sawa. Mm.
kama unajua kuna mchezo wa bao. Huu mchezo ulianzia tangia zamani.
Sawa.
Hili ni jiwe.
Mhm.
Wenyewe wazee wetu walikuwa na uwezo wa kutengeneza bao kwa kutumia jiwe.
Mm.
Hili ni jiwe, ni mwamba. Kwa hiyo ukiona hapa wametoboa, walikuwa wanacheza bao.
Mm. Mm.
Lakini kumbukeni ni miaka mingi, kwa hiyo mawe yanalika.
Mm.
Ndio maana unaona jinsi ilivyo.
Okay. Sawa.
Hapa tunataka tuendelee kwenye chemba nyingine.
Aha.
Kabla tuende kwenye chemba nyingine, kuna kinu cha zamani ambacho hapo walitumia kutwangia nafaka, lakini zaidi sana kinu hiki kilikuwa kinatumika kutwangia dawa.
Mm. Hichi hapa. Mm. Mm. Mm.
Kwa kipindi hicho kuwa hamna hospitali kama sasa hivi. Kwa hiyo walikaa huko chini, na inasemekana Mangisina aliweza kukaa huko chini zaidi ya miaka miwili bila kutoka, hadi watu wakajua amefariki.
Sawa. Miaka miwili iko chini huko. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa madawa yake huku huku, chakula huku huku, na alikuwa anaingia na mifugo yake yote, ng'ombe, kondoo, mbuzi,
Mm. Mm. Ina maana hadi ng'ombe alileta huku chini.
alileta huku chini na zilikuwa zinatembea huku chini. Unaona nafasi ilivyo kubwa. Kwa hiyo alikuwa na ng'ombe.
Mm.
Kwa hiyo kabla tujaingia kwenye sehemu nyingine, kama una swali,
Okay. Mm. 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 Nataka niulize swali. Mlijuaje kama hapa kuna handaki? Hicho ndo nataka nijiulize swali.
swali zuri sana. Kwa nini tumejua hapa kuna handaki?
Mhm. Sawa.
Ili eneo kwa juu kama ulivyoona pale juu, ili eneo alikodisha mkandarasi kipindi cha zamani, ambapo alitaka achimbe.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Sawa.
Unaona huu udongo, huu sio udongo wa kawaida, hii ni changarawe ambayo inapatikana maeneo haya.
Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Baada ya kupima yule mkandarasi akajua hapa atapata changarawe ambayo itamsaidia kujenga foundation au layer ya chini kabla hajaweka ile lami, ili ijengwe ile lami.
Mm. Mm. Sawa. Mhm. Mhm. Mm. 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 Sawa.
Ndipo alipokuwa anachimba ile mashine ya kuchimbia au kwa jina jingine la kitaalamu inaitwa excavator ikazama chini kwenye moja ya chemba kama hii.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kwa vile yule mkandarasi alikuwa anaogopa mambo ya mila na wazee wakaingilia kati, akasema kama umekuta hivi vitu viache.
Mm.
Kwa heshima na taratibu akaiacha, akaenda sehemu nyingine kwenda kununua, akapaacha hivi hivi.
Kuchimba. Mhm.
Ndio chanzo cha sisi kugundua hapa kuna mahandaki kama haya.
Mhm.
Na kwa kifupi, wataalamu walipokuja kutuambia haya yetu mahandaki, maana mahandaki ni kitu ambacho kimejifuma chenyewe, ni natural kwa lugha nyingine.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Hii ni kitu ambacho binadamu amekitengeneza, wazee wetu wa zamani wamekitengeneza.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hii tunaita nyumba za chini.
Okay. Na huu udongo walikuwa wanapeleka wapi baada ya kuchimba?
Huu udongo walikuwa ukiwa na maana ya kipindi wanachimba.
Mm. Mm.
Swali zuri na lenyewe.
Mm.
Huu udongo kipindi wanaanza kuchimba, walianza kuchimba kuanzia mtoni kuja hapa, kuanzia huku juu.
Mm. Ah, okay.
Utajiuliza kwa nini walikuwa wanachimba kuanzia mtoni?
Mm. Mm.
Walitumia hiyo akili ili kuto adui asijue kama kuna kitu chochote kinachimbwa.
Mm.
Ule udongo ulikuwa unatolewa unaenda mtoni.
Mm.
Ukienda mtoni maji yalikuwa yanatiririka, kwa hiyo udongo unaenda maji.
Mm. Mm.
Kwa miaka yote kipindi wanachimba haya mahandaki au hizi nyumba za chini, kwa Kiingereza tunaita tunnel, hakuna mtu aliyegundua kama kuna kitu kinachoendelea, kwa sababu hakuona udongo wote, kifusi chote ambacho kinatoka juu, chote kwa kinaenda na maji.
Mm. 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 Sawa sawa. Sawa, nimeelewa. Aha. Tunaendelea bwana. Nijue historia vizuri. Aha.
Hapa kama ninavyokueleza, kila baada ya hatua kadhaa, hatua mbili, lazima kwa anatengeneza chemba.
Mm. Sawa.
Na hizi chemba, kila chemba inasemekana walikuwa wanakaa askari zaidi ya 10
Mm. Mm. Aha, yani katika hizi chemba ambazo tumetoka kule kuziangalia askari 10.
katika hizi chemba hadi huko.
Okay.
Kwa mpaka umfikie Mangi C na yule Mangi mwingine, lazima umeua hao wote askari.
Ndio. Mm.
Na kumbuka ilikuwa ni giza, hakuna kinachoonekana, ila wenyewe ndio walikuwa wanajua sehemu jinsi za kutembea.
Mm. Mm. Hamna taa. Na ndio yale mashimo zile sile ndio zinatembea pale.
Kama nilivyokuambia kuna ventilation au pua.
Ya kila sehemu eh?
Hii ni moja ya pua ambayo inaingiza hewa. Ndio unaona hadi sasa hivi tunapumua vizuri, tuko chini ya ardhi, lakini hewa inaingia vizuri.
Ah, okay. Bwana ni shimo refu, hilo shimo refu eh?
Hapo ndo utajua ni sehemu gani mahali ulipo kutoka juu hadi hapa chini.
Ah. I see pale bwana. Eh, sawa. Haya, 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 I see.
Na hii kwa ujumla, hii ndio sababu kile kitu ambacho kilikutokea pale.
Ah. Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Kwa nini Wamachame na Wakibosho hawauani wala hawajumuiki katika masuala ya kijamii kwa ujumla?
Sasa mimi nishapata hiyo kitu. Sawa.
Kwa sababu hapa ndipo ilipofanyika ile tukio la kuwaua Wamachame.
Sasa
Huu ndio mtego uliotegewa.
Okay, twende nataka tukimaliza ujue unieleze vizuri. Tunaendelea. Na maana hili bado linaendelea huko.
Huku linaendelea mbali
Eh, say. Hapa sasa mbona ndio kumekuwa chini zaidi?
hapo, kwa sababu walitengeneza hivi au chini ili kujua adui ni nani.
Eh.
Kwa hiyo kama ukiwa unatembea wenyewe wanajua ukifika sehemu atainama.
Hmm. Eh. Sawa.
Kwa hiyo kama wewe umeingia tu humu kumfuatilia mtu, utajua kuna sehemu ya kuinama, kuna sehemu ya kutembea.
Ndio. Mm. Mm.
Hizi ni sehemu za hizi ni pua.
Alafu tena na hii pua nyingine ya kupumulia tena kwa ajili ya hewa.
Kila baada ya hatua kadhaa kwa kutengeneza pua.
Mm.
Na zamani kwa hamna kitu kinaitwa AC air conditioning.
Mm.
Kwa hiyo wanatengeneza za asili za kuingiza hewa safi ndani.
Okay.
Hapa
Ngoja, na hii miti kwa ajili ya nini mheshimiwa? Naona kuna miti hapa. Mhm.
swali zuri pia.
Mm.
Hii miti sio miti asili ambayo tumeikuta.
Mm. Mhm.
Hii tuliweka kama alama sisi ambapo tulifika huko.
Aha.
Kwa nini tuliweka alama?
Mhm. Mm.
Hapa tulikuta kuna kitanda
Kitanda cha asili.
cha asili ambacho kimetengenezwa kwa ngozi na kamba za miti.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Lakini kile kitanda kwa kikishika kinamomonyoka.
Ndio maana ni muda mrefu.
Ni muda mrefu.
Lakini hapo hapo naomba niulize, ina maana hapo walikaa kama ni muda gani? Ni miaka mingapi huku chini waliishi kwenye mipango?
Kwa ujumla hadi kabla
Katika nyie kujua historia yake vizuri.
Na kwenye vitabu walikaa muda gani?
Tangia limejengwa hadi leo ni zaidi ya miaka 400. Tangia limejengwa hadi leo zaidi ya miaka 400.
Miaka 400. Kwa tunazungumzia hapa miaka 400 iliyopita ndio wazee wetu walikuwa huku chini.
Wakandarasi wa kipindi hicho ambao hawajaenda hata shule, hawajafika hadi chuo kikuu, lakini waweza kutengeneza kitu ambao hakiwezi kudondoka hadi leo umesimama hapa hakijadondoka.
Kwa kipindi hicho miaka 400. Sasa na naona hapa kuna hii ni tofauti kidogo, kuna matundu hapa naona haya.
Na Kama nilivyokueleza mwanzoni, ili hiki chumba tunaamini kilikuwa sio cha askari, kilikuwa ni cha mkuu wa maskari, kama kiongozi wa maskari. Hii unaiona hii matobo, hii ilikuwa tumekuta kuna nguzo, palikuwa pamefunikwa kama chumba.
Ndio. Okay.
Ndio.
Na hapa
Hapa ni sehemu ya kutunzia, ni kama sasa hivi mnaita masanduku au kabati. Alikuwa anatunzia vitu vyake.
Hapa.
Ndio. Maana tulikuta kuna hela, kuna silver za zamani tulizikuta hapa.
Sawa.
Tukiamini kwamba hapa ndipo alikuwa anatunzia.
Alafu kuna hewa nzuri unajua huku chini eh? Yaani utafikiri kuna IC. Tunaendelea mheshimiwa. Nipate historia vizuri make sasa ndio nijue maana yake halisi ilikuwa ni nini.
Hapa lazima mchuchumae.
Mheshimiwa, sasa hapa naomba niulize kwanza.
Hapa ndio sehemu ambayo sehemu kuu.
Kwanza naona nyuki hapa, sijui wa asili hawa. Kwa nini tunapozidi kuja ili andaki linazidi kuwa dogo? Naomba na wewe unipende kulijua.
Sababu, swali zuri. Sababu ya kwanza, walikuwa wanatengeneza hivi kwa sababu walianzia mtoni wakiwa wakinyi. Kwa hiyo watengeneza kitu kama slope, kama muinuko.
Sawa.
Sababu ya pili ilikuwa ni kufanya mifereji ya maji. Ikitokea kama maji yakaingia yaweze kupitiliza yasituame. Ndio maana hata mafuriko yatokea yakiingia huku ndani hayatabaki huku maji, hutakuta hata tone la maji, yote yanaingia mtoni.
Ndio. Kwa maji yalikuwa yanazidi kwenda mbele kule.
Na kila wakifika kwenye mto wanatengeneza sehemu ya kwenda mtoni, maji yale yaende mtoni. Na hii ilitokea kipindi cha vita. Kipindi cha vita Wajerumani walipofika walijua walikuwa wanakimbia kujificha huku chini wale askari, ili kuwakomoa wakakata mto ili maji yaingie huku chini.
Sawa. Kwa aliingiza maji huku chini.
Waliingiza maji chini wakijua hawa maji yatajaa watatoka wenyewe. Lakini wenyewe walikuwa wanasimama kwenye chemba, maji yanapita.
Wanajigaza kwenye hizo chembe, ndio yanapita yanaendelea. Na ndio maana slope kule kwa kukubwa huku kunazidi kuwa kudogo.
Kidogo.
Aisee.
Pia kitu kingine kimesababisha kwenye hizi tane, kwenye hizi pua za kutolea hewa, huko juu ni mashamba ya watu.
Ndio hizi hapa. Aha, huko juu kuna mashamba ya watu na nyumba kwa lugha nyingine.
Hapa tuliposimama ni mashamba ya watu na kuna nyumba, tuko juu ya nyumba za watu. Kwa hiyo yale matobo baada ya miaka mingi kupita na ile miti kukatwa, maana walikuwa wanapita kwenye miti, yakabaki matobo matundu. Kwa hiyo huku Wachaga wana tabia ya kumwagilizia mashamba yao maji.
Ndio.
Kwa hiyo wanapomwagilia ule udongo unashuka. Ukiangalia hii ni ule udongo wa juu, sio wa chini, ni fertile soil, ni ile soil ambayo unaweza, udongo ambao unaweza ukalima.
Ndio sasa.
Lakini udongo asili ni huo pembeni.
Okay.
Ukionyesha pembeni hapo ni changarawe, ndio udongo asili.
Sawa.
Lakini chini ni huu udongo.
Kwa nataka niulize swali lingine mheshimiwa. Hili andaki linaenda mpaka wapi? Tukianzia hapa Kibosho.
Hapa Kibosho linaenda baada ya miaka mingi, baada ya kupigana na Machame ikaisha.
Hapa nyumbani.
Kwa hili handaki lilianza kutengenezwa tena baada ya watu wale Wamangi wengine kumuona Mangi Sina ana akili sana, wakaanza kumuiga.
Sawa.
Kwa ajili sasa sio tena kupambana wenyewe kwa wenyewe, koo na koo, au wa Machame na wa Kibosho. Ikawa sasa wanapigana na Waingereza kipindi wanalinda maeneo yao.
Bwana, hebu niambie vizuri. Kwa Waingereza pia waliingia kwenye ugomvi.
Waliingia kwa sababu Waingereza kazi yao ilikuwa ni kuchukua himaya, kuua himaya ya Wamangi ili wateke.
Sawa. Sawa.
Mangi wakawa wataki kuingiliwa eneo lao.
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi sasa waungane kwa ajili ya kupigana na mzungu. Kwa hiyo wakaanza kuyaunganisha. Kwa hiyo likienda hivi linaenda hadi Machame,
Kwa hili andaki limeenda mpaka Machame.
mpaka Machame.
No.
Likitoka hivi linaenda hadi Marangu. Huko kuna Mangi anaitwa Mangi Mariari.
Hili limepita hivi.
Na katika historia inavyosemekana na vitabu vilivyoandikwa ambavyo vimeletwa wengine na Wajerumani wa kipindi hicho waliviandika kwamba huyu Mangi Sina ndio alifikia, yeye ndo Mangi ambaye kupigwa na wazungu, na yeye hawa Wamangi wengine yeye ndo aliwaweka.
Aha. Sawa. Sawa. Na mtu yeyote na wazungu na wenyewe.
Kama Mangi Mariari inasemekana alikuwa ni kama ndugu yake, yeye ndiye alienda kumweka kule.
Okay, tumalizie huku sasa naona. Ila naona ndio mwendo wa kuchuchumaa.
Hapo tunaenda kuchuma.
Mwendo wa kuchuchumaa Na mazoezi.
Mazoezi.
I say. Oh. Haya. Twende. Yale maji kwa. Haya.
Sogea.
Yake. Maji haya hapa. Sasa mheshimiwa, naomba niulize kitu. Haya maji hayaasili huku chini, naona yanatiririka taratibu.
Haiwezi kuathiri.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza hapo imezibwa kiutaalamu na wazee wa zamani. Kwa hiyo ni bomba la kiasili ambalo linatoa maji masafi. Utajiuliza walivyokuwa huku chini walikuwa wanatumia maji gani ya kunywa?
Na maji yanatoka hivi kidogo kidogo.
Maji yanatoka hivyo hivyo, lakini ukitoa hilo jiwe hapo, maji yanatiririka.
Ili hapa ili yanakuwa maji mengi.
Yanakuwa maji mengi.
Ina maana mfano kiangazi ilikuwaje?
Kiangazi maji yalikuwa yanatoka. Na wataalamu washaja kupima wakaangalia kule juu maji yanatoka wapi. Wakakosa jibu kwa sababu hapa hamna mfereji, hamna nini.
Ndio.
Lakini maji yanatiririka. Kwa walivyokuwa huko chini walikuwa hawana shida ya kuchukua maji sehemu yoyote kupanda huko juu.
Kwa walikuwa wanakuja hapa wanatoa ile jiwe, wanakunywa maji.
Wanakunywa maji na ni maji safi.
I see.
Ni matamu, ni ya baridi. Na walikuwa wanapikia na yalikuwa ni maji ambayo ni ya baridi sana. Test hata ukiyagusa ni ya baridi. Na kipindi cha jua yanazidi kuwa ya baridi.
ndio
Kipindi jua likiwa zidi kuwa kali yenyewe yanazidi kuwa ya baridi.
Okay. Sawa. Nimeelewa. Na huku bado ina maana ndio ile ambayo kulikuwa kunaendelea kule mbele kule.
Huku tunaendelea. Kwa nini hatujaruhusu kufika huko? Kwa sababu hatujaleta wataalamu kuja kupima wajue kama Tumeshajua kuna nini, lakini kiutaalamu lazima wataalamu waje wapime kama ni sehemu husika.
Huko mbele kuna nini.
Lakini kufikia hapa ndio wataalamu ambao tumewaita kutoka vyuo vikuu, wataalamu wa geology walifika hapa wakasema tumepima hapa, wakatoa certificate ya kwamba watalii na watu wote wakija wafikie hapa.
Okay. Sawa. Sawa. Okay.
Kuanzia hapo mshaanza kutoa ule udongo, tutakuja tupime, turuhusu waweze kuendelea.
Aha. Sawa bana, mimi nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru sana kiongozi. Kuna maswali ndani nikakuulize pale mbele. Sasa mheshimiwa, nataka tukae hapo, kuna vitu nikuulize. Nikuulize hapa vitu kidogo. Mnisaidie.
Sehemu husika.
Nisaidie hapa.
Sehemu husika.
Kitu ambacho nataka mnisaidie. Kwa nini nimekuja huku? Mimi sikujua kwamba, tuseme nilikuwa najua kwa sababu unapokuwa na binti unamuuliza kwao ni wapi. Nilifahamu kwamba yule binti ni Machame.
Ndio.
Lakini sikujua kwa nini, yani kwamba kutatokea nini kuhusu nikioa Machame.
Ndio.
Nafikiri mmesikia, maana ni jirani na shamba shamba zilizonikuta pale kwamba kuna tatizo lilijitokeza. Nikaona nije nijue historia.
Na baba pale ameeleza.
Nijue historia kubwa ni kwa nini leo mimi nisimuoe Machame. Sio, umeelewa eh?
Nimekuelewa vizuri.
Kwa kweli mwanamke nimempenda na mpaka leo nampenda, lakini sijui mpaka sasa yuko wapi. Yaani sifahamu mpaka muda huu yuko wapi. Lakini nikasema naamini kwamba sijui kama ni mzima au nisifahamu, kwa sababu kwenye simu mimi simu aliziacha kwangu, sifahamu mpaka sasa yuko wapi. Lakini nachokijiuliza kwamba ni kwa nini sasa hii historia kamili nimeikuta hapa kweli, sawa eh? Kwa nini leo Machame achukiwe na mtu wa Kibosho, si ndio?
Ndio.
Eh? Yaani hicho ndio kimenifanya mimi nije hapa na nifahamu ili andaki. Sasa labda unaweza kunieleza ni kwa nini leo kulikuwa na, yaani kuna chuki ambazo zinaendelea na zilikuwa za mababu zetu, sio sisi. Maana tunazungumzia miaka 400 iliyopita, nafikiri umezungumza kuhusu pango, si ndio?
Ndio.
Sasa iweje leo chembe chembe zile mpaka leo ziendeleze kwamba zifike mahali hata mimi napotaka kuoa Machame nisioe, kisa kwa sababu kuna tatizo lilijitokea. Sasa ni tatizo gani nataka nijue? Mpaka kuna vita, yani kumefika mahali kwamba wewe usioe huyu, ukioa huyu ni tatizo, labda mnisaidie hicho kitu.
Sawa sawa.
Ni kwamba mheshimiwa, kwamba babu zetu wa enzi ya kale walikuwa wanagombana na Wamachame na wakaja wanafukuzia Magesina na wakaja wakauliwa hapo Esie hapo mto wa Esie wa Machame wakauliwa hapo mto wa Esie.
Sawa. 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 Waliuliwa kina nani sasa? Sawa.
Sawa eh? Ndio wazee wakakataa kwamba Machame asiolewe huku wala mtoto wangu hataolewa Machame. Sawa eh? Na sasa hivi Ile tabaka za wale wazee wetu tumeshaziondoa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi tunakwenda katika teknolojia ya kisasa.
Mhm.
Sasa kwa
Hebu ongezea ndugu yangu, linanitesa. Limenifanya mpaka kutafuta hii Nubi.
kuongezea, mzee amekueleza jinsi gani
Mm.
tukio lilivyotokea na ni kwa nini.
Sawa.
Sasa mimi nitaenda kwa ndani, kwa undani lile tukio lilivyotokea.
Mhm. Mm. Sawa. Sawa.
Ilikuwaje?
Mhm.
Sikiza kwa makini.
Nakusikiliza.
Nadhani nitakusaidia na itasaidia watu wengine.
Sana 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 sana.
Sababu ni Mkibosho lakini umekulia mjini, hujui.
Ni sijui chochote.
Na umefanya vizuri kuletwa hapa.
Ni sawa.
Hapa ndo sehemu ambapo unapata historia ambayo unaiona kwa macho na unaisikia.
Mm.
Sio kuisikia tu, nadhani cha kwanza umeiona.
Sawa. Sawa.
Hapa tulipokaa, huu ndio mtego ambao walitegewa Wamachame.
Nimeiona kwa macho yangu. Mm. Mtego kwa maana ipi? Mhm.
Ili handaki.
Mhm.
Tuko chini ya handaki.
Sawa. Sawa.
Ilikuwaje?
Mm.
Nisikize kwa makini. Usiwe na haraka, usiwe na papara.
Sawa.
Umekuja kupata historia, ujue ukweli.
Sawa.
Ilikuwaje? Tega masikio yako.
Mhm.
Nasikiza kwa makini.
Nakusikiliza vizuri sana.
Ilikuwa hivi. Baada ya Mangi Sina, kwanza Mangi Sina alivyozaliwa huku akiwa mtoto anaitwa Sina, kulikuwa kuna upendo kati wa Machame na Wakibosho.
Mm. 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 Sawa. Sawa.
Walikuwa wanaelewana vizuri, walikuwa wanaishi kama ndugu.
Vizuri kabisa. Sawa. Mhm.
Sasa Mangi Sina kabla hajawa Mangi, tunamuita Sina, akiwa katika hali ya kawaida utotoni, alipelekwa na mama yake baada ya baba yake kufariki.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Alipelekwa aende akakulie baada ya mama yake kuhisi atauliwa kwa sababu ndiye alikuwa anarisi umangi kwa baba yake.
Ndio. Ndio.
Akapelekwa Machame kwenda kuishi, kulelewa kule ili akue aje arithi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kipindi hicho Kibosho alikuwa anatawala mama yake.
Mm. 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 Mm.
Basi alivyokaa kule, kwa vile walikuwa wanapendana, walikuwa wanafanya mila ya kufanya tohara au jando au kutahiri.
Mhm. Mm. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo Wamachame na Mangi wa Machame aliwaalika
Mm. Mm. Watu wa Kibosho.
vijana wa Kibosho waende akatahiriwe na kufanyiwa ile ngoma na mila
Sawa. Mhm. Mhm.
Machame.
Sawa.
Walipofika Machame, kumbe ilikuwa ni hila
Mm. Mm.
ya kuwaleta wale vijana.
Wa Kibosho, wa Kibosho, vijana wa Kibosho. Ehe.
Sasa katika ile tukio la kutahiri,
Mm.
wale wa Machame
Sawa.
vijana wao walikuwa wanatahiri kawaida kama inavyotakiwa kutahiri, lakini vijana waondoka Kibosho walikuwa wanakata ile sehemu ya siri yote
Mhm. Mm. Mm.
Na wakamaliza wote.
wote.
Mm.
Sasa kipindi wanarudi kutoka Machame kuja Kibosho, wakawa wanakufa njiani kwa sababu ya damu nyingi ilivyokuwa inatiririka.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini zingatia kwamba, kumbuka,
Mm. Mhm.
yule mtoto Sina aliyekuwepo kule aliliona ile tukio na zile hila, lakini Wakibosho hawakujua.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo
Kwamba kuna mtu wamembakiza kule ambaye ni mtu wa Kibosho. Mhm.
aliona, walijua kama ni mtoto, lakini aliliona lile tukio, kwa hiyo ile hila walioifanya, ule udanganyifu waliofanya.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo huku Wakibosho kajua labda wao vijana wao wamekufa katika hali ya kawaida,
Mm, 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 mm. Mhm.
labda kuna mila ilikosewa.
Sawa.
Sawa, kwa kifupi, baada ya miaka kwenda, yule alivyokuwa Mangi Sina, kabla hajawa Mangi Sina anaitwa Sina kawaida, akarudi huku Kibosho, ndio akapewa umangi,
Ndio. Mm, mm, mm. Mhm. Akawa sasa Mangi Sina.
akaitwa Mangi Sina.
Mhm.
Kumbuka aliona ile tukio, kwa hiyo aliweka wapi?
Moyoni kama kisasi.
Moyoni, kwamba nitakuja kulipiza. Kwa hiyo ndo akaanza kujiandaa, pamoja na kupigana na Wamasai, kupigana na watu wa Moshi mjini, Mangirindi, pamoja na kupigana na Wamangi wengine, lakini nia yake kubwa alikuwa ameweka, nikishapanua himaya yangu.
Mm. Mm. Mm, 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 mm,
Kwanza alijenga himaya, na inasemekana Mangi Sina alikuwa ni ana akili za kuzaliwa, kwa sababu hata wazungu kwenye vitabu vya wazungu walivyokuja waliandika kwamba Mangi Sina alikuwa na akili na yeye ndio alileta mapigano ya kisasa.
mm, mm, mm,
Hao wengine walikuwa wanatumia kupigana, lakini yeye ndio alianza kupigana kwa kutumia usasa.
mm, mm. Sawa. Mhm. Twende sasa kwenye kii hapo. Napatafuta hapo. Ehe.
Sasa
Ilikuwaje sasa baada hapo? Nimeshaona tayari kwamba Wamachame walikosea, wakakata sehemu za siri tofauti na kutailiwa, watu wakafa. Sasa ilikuwaje sasa hapo? Mhm.
Sasa baada ya muda alivyojenga haya maandaki ya chini hapa tulipokaa, akaanza kuyaandaa yeye Mangi Sina na askari wake.
Mm. Aliyeandaa sasa. Mhm. Sawa.
Cha kwanza alichokifanya, aliingia na askari wake huku chini na hakuruhusu askari yake hata mmoja aende nyumbani kwa muda wa miaka 2.
Wangapi?
Almost. Muda amekaa huko. Ilifikia kipindi hadi raia wake wa hapa Kibosho wakaamini Mangisina amefariki.
Okay.
Sasa
Nimekuelewa.
Wamachame wakapata taarifa
Kwamba Mangisina yupo kafariki.
amefariki na boma lake liko halina mtu. Kwa hiyo wakatoka askari wote wote Machame wakaja Kibosho.
Machame sasa wakaja huku sasa kuhamia hapa.
Nakumbuka zamani mali ilikuwa ni wanawake, mifugo na ardhi.
Ah. Ehe.
Ndio kwa vyanzo vikuu vya uchumi kwa kipindi hicho.
Sawa. Ndio.
Wanawake, hiyo unachukua wanawake na watoto. Ukiwa na watu wengi wewe ndio tajiri. Ukiwa na mifugo mingi wewe ndio tajiri. Ukiwa na eneo kubwa, himaya kubwa, ardhi, eneo la ardhi kubwa, wewe ndio tajiri.
Wewe ndio tajiri. Ehe.
Kwa walipokuja hapa wakakaa kwenye lile boma la Mangi, wakijitawala, wakiamini kwamba Mangisina amefariki.
Wakalimiliki. Amefariki.
Ndipo Mangisina akatuma mtu kama chambo, akitokea huku chini askari, nenda akatokeza.
Akitokea huku chini sasa. Ehe. Ehe.
Kumbuka inaenda kutokezea pale kwa Mangisina pale ndani kwenye boma
Kwenye bonge bomba nile bomba pale pale.
Ile boma pale.
lake.
Ehe, ehe, ehe.
Alivyojitokeza wakamuona, akashuka chini akiwa na ile mienge ile. Zamani kwa mnataa.
Hamna tani mienge ndio, ehe.
Wale askari wote wakaanza wakajua pale kuna sehemu ya kupitia, wakaanza kuteremka hao wote askari wanakuja.
Wakawa wanakuja. Wanakuja wapi sasa?
Wanamkimbiza yule
Ina maana tunazungumzia kwenye handaki hili.
kwenye hapa sasa.
Ehe. Ehe.
Wakaanza kuja wanamkimbiza. Kwa hiyo askari wote wa Kimachame wakaingia chini kujua kuna nini huko. Labda kuna mali, kuna nini, wanakimbiza wakiamini kwamba hamna kitu kwa sababu Mangisina na askari wote walishafariki. Kumbe sasa nilivyokuwa nakueleza mwanzo, kwenye hizi chemba walikuwa wamekaa askari.
Hizo chemba hizo.
Kwa hiyo walivyokuwa wanapita wanawaangalia tu. Walivyohakikisha hamna mtu mwingine anakuja, wakarudi kwa nyuma. Wakawa wanafuatilia kwa nyuma nyuma. Kumbuka ile eneo wenyewe wanalijua, hizi njia wanazijua. Kwa hiyo wakawa wanawachoma mikuki kwa nyuma, wanawaua, wanapanda juu ya mikuki kwenye nani yao, wanaenda mbele hadi wakawamaliza wote. Wakawavutia hadi pale kwenye ule mto, ile sehemu inaitwa Runduma.
Ndio
Wakawa wanawatoa huku waenda, maana nimekuambia haya maporo yanaenda kwenye mto, ndio wakawarushia kule, wakawa wanawarushia kule.
napeleka pale Ondoloma, anarusha
Takribani Wamachame walikufa wangapi kwa historia mnavyojua?
Kwa mujibu wa vitabu, historia za wazee pamoja na vitabu mbalimbali vya zamani, inasemekana ni zaidi ya Wamachame zaidi ya 2000.
Eh.
Sio Wamachame, ni vijana ambao ni askari zaidi ya 2000.
2000.
Kwa kipindi hicho askari 2000 walikuwa ni wengi mno.
Sawa. Sasa hapo
Kwa hiyo walivyouliwa pale, nataka nikumalize, walivyouliwa pale kule wamama wakabaki ni wamama na wazee, ndio wakaapa kwa watoto wao walikuwa wamebaki kule, watoto wadogo, kwamba kuanzia leo msiolewe
na Kibosho
na Wakibosho
Na watu wake. Ehe.
na wala nyinyi msioe kwa Wamachame.
wala nyumba zikaanza kujenga.
Yaani kuanzia leo wasiolewe na watu wa Kibosho na hata nyumba zikageuzwa.
Kuweka laana kabisa, yani hao waliua baba zenu.
Ah, sasa mimi historia nimepata.
Kwa hiyo Mkibosho yote alikuwa akionekana mitaa ya Wamachame anauliwa, na Machame yoyote akiletwa huku.
Sasa
Ndio maana hadi leo kuna nyumba kama hiyo nyumba, familia yenu na ukoo wenu bado wana imani hiyo. Ndio maana ulivyomleta huyo msichana wako kumtambulisha nyumbani, uliona palivurugika, wakiamini umeleta laana.
Sasa tusaidiane hii baada ya mimi kuja hapa, na mimi naomba niwe ndo kama tuseme kwamba ni yani kwamba niwe tuseme mwakilishi. Hii sasa swala ambalo lililopita miaka 400 iliyopita hivi kwa dunia ya sasa, kwa nini linataka liendelee?
Na ndio maana hapa tumesemaje, ile karne ile ya mwanzoni sisi hatuwezi kuendelea nayo, ni kwamba tumeshaifuta.
Eh, eh,
Sasa hivi tunakwenda na teknolojia ya kisasa.
Sasa sawa. Sasa mzee wangu, mimi nikuombe kitu kimoja, na ndugu yangu mimi niombe kitu kimoja.
Na
Mimi nashukuru sana wote kwa pamoja tuseme kwamba jamani, wale ni walikuwa ni babu zetu, sawa.
na
Sisi tuliobaki inaweza kama labda ni vitukuu, si ndio? Maana ni miaka 400 ni miaka mingi sana iliyopita, si ndio? Tunazungumzia ni miaka 400 au ni miaka 2000 iliyopita, zaidi ya miaka 400 iliyopita.
Zaidi ya miaka 400, sio 2000.
Sasa hii zana ya miaka 400 iliyopita leo tena ikaletwa katika hii 2000 na ngapi jamani? Si 2023 bado ikawa inaendelea na ikatutesa kwamba kusema nimempenda Machame basi nisoe Machame. Basi mimi na wewe naomba tuwe balozi kwamba cha kwanza twende kwenye familia yangu mnisaidie kuielewesha kwamba yale yalipita. Sijui umenielewa? Yale yalipita na ile ilikuwa ni story.
Na mimi nachoshukuru Mungu nimekuja hapa nimeiona story vizuri kabisa.
Na ni kwa macho.
Kuna kwa macho yangu na kujua kumbe tatizo ni nini yule binti alikuwa hatakiwi pale. Kumbe tatizo ni kwamba ni swala ambalo ugomvi wa mababu zetu leo unaletwa katika nini mabinti au unaletwa katika hali ya kawaida. Sisi ni binadamu. Sisi binadamu wote tuko sawa, si ndio? Sasa yale makando kando yale kwa nini tuyatumie mpaka leo?
Nakumbuka kwa kukatiza ule ulikuwa ugomvi wa Wamangi na Wamangi ambao raia wa kawaida hawakujua, lakini wazee walirithisha hicho kitu vizazi na vizazi baada ya kuonekana nini wamekasirika.
Ndio.
Na ni baada ya hapo kumalizia, baada ya Wamachame kuuliwa kule walibaki wanawake tu wa Kibosho wakaanza kuchukua. Kuna historia nyingine hapo, wakaanza kuchukua wale wanawake wa kule, sababu si wako wenyewe, wakawa wanawaleta huko.
Huku tena.
Sasa kilichotokea kingine ndio kilichosababisha kabisa wale wanawake wa Kimachame walikuwa wamekaririshwa wale wasichana na wazazi wao kwamba kule mnakoenda baba zenu waliuliwa kule, babu zenu waliuliwa kule, wakawa wanawatilia sumu.
Wanaume tena wa Kibosho.
Kama ukisikia kwamba kuna tetesi au sasa hivi zimeshaanza kuishaisha kwamba Wamachame, wanawake wa Kimachame wanaua wanaume zao, nadhani umeshasikia hicho kitu.
Nimeshasikia. Nimesikia pale ni wakati ametokea taharuki wakasema hata angekuua, sio angefanya nini. Yaani mpaka nikawa nimechanganyikiwa.
Kwa sababu walipewa hiyo imani kwamba wale mkienda kule, maana walikuwa wanaonekana ni wazuri, mkienda kule.
Sasa mimi niseme tu kwamba jamani, Watanzania tuongee kiujumla, Watanzania jamani, zile ni zana zilizopita. Sisi tunaoishi ni sasa, si ndio eh? Mimi nachoshukuru Mungu kwamba nimeiona hii historia kwamba ilikuwa miaka 400 iliyopita, sio sasa. Kwa kama sisi nimempenda Machame, nitakiwa nioe. Machame kampenda mtu wa Kibosho, anatakiwa aoe. Si ndio kweli? Ndio kweli, ndio huo.
Ndio kweli.
Kwamba ikifika mahali tukawa tunaishi kwa zana ya wababu zetu walifanya nini na sisi tufanye nini? Kwa kweli wazee au mama zetu wa sasa hivi, baba zetu, mtakuwa mnatukosea. Kwa sababu kumpenda mtu mimi ni yake. Hata tukikumbuka baba yetu wa taifa alisema Wakibosho aende kule, sijui mtu ambaye aende kule, yani alikuwa anamaanisha nini? Kwamba wote makabila yabadilishane na watu wafanye nini, waoane. Ndio maana unakuta mtu hapa Kibosho anafanya kazi Dar es Salaam, Dar es Salaam anarudi hapa. Wa Machame anaenda Mwanza, wa Mwanza anakuja Machame. Kwa ajili ya nini? Watu wabadilishane. Sasa hiyo moja. Kingine tuache huu ukabila, kwa sababu ukabila nao ni kitu kibaya sana na unatutafuna kwamba wao Machame kumbe ilikuwa ni kabila moja.
Kumbuka hili ni kabila moja. Ni kabila moja lile, wote ni wengi Wachaga.
Sasa wote Wachaga, kwani tugombane? Kwani tufike mahali tuwekeane mipaka kwamba usioe, usifike hapa, akikuoa wewe ua, weka sumu. Jamani, mimi naomba kabisa niwe balozi mzuri wa kukemea hili swala kiukweli kabisa.
Lakini pamoja nikupe angalizo.
Yeah.
Pamoja unataka kuwa balozi mzuri, lakini zingatia kwamba mila na desturi ambazo nyinyi vijana ambao mko mjini zile nzuri mnaanza kuziacha.
Ndio.
Kuna mila nyingi, sio zote mbaya. Hiyo ni moja tu ambayo tunaweza tukaiacha tukaenda na zile nzuri.
Ndio. Sawa.
Mila za kujumuika pamoja, za kula pamoja, kama leo umekuja tumekula pamoja na tutakula pamoja.
Yes. Ndio, ndio. Ndio.
Kuna mila ya kuchinja mbuzi, ile sio mila mbaya. Ile mila tutakufanyia na ninakuhakikishia tutajua sehemu alipo huyo mchumba wako kwa kutumia mila na desturi.
Sawa. Kwa kutumia mila. Ah, nitafurahi.
Na kesho utaona.
Kweli kabisa, na
Kesho nitakuonyesha.
Na mzee atakuonyesha, wewe utaonyesha
nitamuona mchumbangu.
Nitakuonyesha kabisa.
mali alipo.
Sawa. Sasa mimi nashukuru.
Mimi nitakuonyesha kabisa.
Nachowaomba jamani, baada ya hii ninaomba mzee wangu, nakuomba kijana wako, nakuomba sana.
Naam.
Najua.
Nakuomba sana kwa kutumia hili twende kwa wazazi wangu pale tukaeleweshe, tukaelimishe kwamba ile ilikuwa ni mila tu. Yalikuwa ni babu zetu waliopita, sio sisi. Sisi ni vitukuu kwa sasa, si ndio? Miaka 400 ni sisi ni vitukuu, si ndio?
Ndio.
Kwamba zile mila wazizike, ili yule mwanamke nimtambulishe tena pale nyumbani wampokee. Ninampenda sana yule binti sana, naomba sana jamani.
Na isitoshe na mimi hiyo mbuzi kesho, yani nikishatoa ile utumbo hivi nitakuonyesha kuna hili, kuna hili, kuna hili.
Mimi nashukuru jamani, asante kwa kweli. Kesho mimi nakuja kuwapitia, twende tumalize ile swali jamani, naombeni sana jamani.
Twende.
Mimi nashukuru, nimeshiba na historia na siwezi kuwalaumu wazazi sana, ni kwamba tu ile historia ndio ilikuwa inawatafuna.
Twende. Ndio ilikuwa na watu.
Tuache ukabila, tuendelee na maisha kama ya kawaida jamani. Asanteni sana.
Ina maana ingekatia hivi alafu ichanike hapa bado ni shida, au ingechanika hivi bado ingekuwa ni shida.
Sawa.
Kama hapa
Sawa.
unaona, yaani ingechora wekundu hapa bado ingekuwa ni shida.
Sawa. Nashukuru. Sawa.
Binti alipotea yupo, sawa eh? Ndio maana nimesema ingekata hapa, ndio maana ungekuta kuna mtu ambaye amepotea ambaye ni mwanamke. Ingechoma hapa ni mwanaume, sawa eh? Kwa hiyo binti atapatikana muda wowote na saa yoyote.
Okay.
Kwa sababu hapa ametunyoshea tena mambo tena vizuri mno.
Okay. Sawa sawa.
Na hapa hii ni wazee wamepokea hiki chakula vizuri na hakuna shida ya aina yoyote, sawa eh?
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Ndio.
Hapa ule mkondo huu hapa, mambo ya hela wala msio na wasiwasi wote.
Sasa hebu niambie, mpenzi wangu amemleta hapa ambaye ni Machame yupo kweli? Kwa sababu siku kucha nimemtafuta na sijampata. Naomba unieleze ukweli katika hali ambayo uliiona pale na tambiko lile.
Na kitu ambacho nilichokiona pale, yule binti hayupo mbali na yupo hapa hapa na atapatikana, sawa eh?
Ndio.
Na atapatikana na leo leo lazima tutamuona, na hii lazima itakuja, lazima itamleta.
Sawa mzee.
Ndio, wala isikupe shida yoyote.
Mimi nashukuru sana mzee. Naamini mila tunazidharau, lakini mila zina maana.
Yaani ni kitu ambacho chenye umuhimu mno, na ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanasema msikatae mila.
Ndio.
Wanaokataa mila ni kitu ambacho yani hawana, alafu hata mazingira yao unakuta yanakwenda vibaya. Baba, ndio
Sawa.
Yembe.
mama ndani ya mama
Ko ndami.
na huyu ni mama ambapo kama huku na ndio maana tumekwambia mkabidhi akae na mwali wake mdogo ili aweze kulia hii kata wakati tunapoendelea na masomo.
Sawa sawa.
Rdambe.
Sasa kuna kuja kidogo.
Ndio.
Kandoni. Moli.
Unaona?
Moli.
Yema.
Kabani chuma.
Ye kama mia.
Unaona? Lazima mkabidhi aliyotaka hiyo
Sawa sawa.
ndio aweze kuendelea.
Sawa.
Ili hapo.
Karibu. Kama yako.
Hii ndio kile kupelekea kina mama ili waweze kutengenezea chakula tuweze kula. Ndio kile ulichowapa wazee. Sawa.
Sasa.
Ungeshika hivi huko.
Namba yekambe.
Mimi kambe.
Eh, ikambe.
Haya, kambe.
Ikambe.
Kambe. Hili hapa. Ile supu hizi zilishia ingie jikoni wakati wa kukatakata haina shida. Sawa, haina shida.
Shatoka.
Tulia basi mfanye kitu kimoja na wewe.
Kijana, nimekuja kuwaletea wazee chakula. Unataka nini wazee wakufanyie? Waombe wazee, watatimiza. Wanaomiliki mila ni hawa wazee. Hebu ongea chochote kile ambacho unakihitaji wazee, kwa sababu hiki chakula umewaletea.
Taongea mwenyewe.
Wameshuka chini, wamekuja kuwaletea chakula huku chini, wametoka mbali. Omba chochote. Karibu. Sasa ongea.
Na isitoshe ni kwamba wakati ukifanya kitu kama hiki, hiki kibuti, ina maana hapa usipofunja hivi,
Mtu akichukua
mtu
naenda kuchoma
akichukua akienda akatobolea chini, ina maana utaumwa tumbo wote na mambo yako hayataenda vizuri
naenda kuchoma mambo yako yote, na mambo yako yote.
Au kwenye mgomba.
au kwenye mgongo.
Sawa. Sasa kata nyama kidogo ni mbichi wazee.
Arama woko abekindorole. Nyubikefule. Ole makisie. Manye mokundrale. Ayo yowe. Nyubikefwe. Ana mokundra e. Abekindore. Arema woko e.
Masai. Vipi? Wema. Mambo yako vizuri. Usalama upo. Hakuna aliyefika. Bwana si mwanangu eh? Ina maana hapa tuna sasa cha kufanya sasa tutakuwa tukifanya au sio? Hata kama anasikia huko. Hii mangoribu ya kimachame hii. Tuna kama walivyotufanyia sisi kule. Tunamaliza mtoni pale hatuna kesi. Si ndio?
Ndio.
Mtoni hatuna?
Hatuna kesi.
Kimya kimya. Alafu mwanangu ngoma ikijulikana kwamba timu yetu tumefanya nini? Na nyinyi mimi siwabakizi. Nawaambia ukweli, mnanijua vizuri mimi. Mwanangu umesikia? Tulichokiabiana kabisa mwanangu, ngoma tunaimaliza kimya kimya. Natumaini sasa atakuwa amelala kwa sababu ya kibaki nani kifinyo cha jana. Ila tu mwanangu, mberewere mimi sita. Mnanijua nilivyo hapa mtaani, si ndio? Tunaelewana hapa mtaani, si ndio? Sasa nisikie nyoo baba. Mimi nakujua mwanangu wewe roho, yani roho mwanangu mimi nakuamini. Wewe roho, yani wewe roho yako wewe ni kama tuseme ilivyokuwepo tufanye vile au sio? Tunafanya nini? Ni mwendo wa ndichi. Ah, mimi mwanangu mimi sikuwazi. Twendeni mwanangu. Wewe Masai! Wewe mwanangu mimi sibishano nilizosema sitaki hizo. Huyu katufanya mchezo wake kupumbavu. Yaani wewe huyu mtu yuko wapi hapa ndani? Masai tuambie mtu yuko wapi?
Hey. Kavunja ukuta she. Anavunjaje ukuta? Anaweza kuvunja ukuta na
Unajua mwanangu hizi mishe nyingine hizi.
Ngoja ngoja wewe.
Ah bwana.
Tulia, tulia bosi.
Huyu mtu hayuko ndani tunategemeaje mwanangu?
Masai.
Hizi besha mwanangu besha mimi sitakaji hizi hapa hizi.
Masai.
Hata kama mtu anaweza kuruka kweli mtu anaruka.
Kavunja ukuta.
Jamani kweli mtu anaruka kweli hivi hapa. Hapa mambo gani haya sasa tunafanya sisi?
Sei.
Nauliza nyie wewe Masai nakuuliza mwanangu.
Hey.
Mambo gani mtu anaruka kwa alafu umesimama hapo umesimama kaa juu.
Bosi, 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 tulia. Kavunja ukuta bosi.
Eh bwana acheni mambo.
Ah, ngoja bosi, acha sina bosi.
Acheni mambo masiara.
Bosi, acha acha acha.
Mwanangu acheni mambo masiara mwanangu mtu yuko wapi mwanangu?
Tulia. Kavunja ukuta. Tulia.
Afu kavunja vunja ukuta na maana uoni.
Tulia. Masai. Masai.
Sasa mimi naomba ase ninataka mwanangu namtaka yule.
Tulia, tulia.
Nasemaje Masai?
Masai.
Sio tumekuacha hapa.
Ndio, tulia, tulia bosi.
Eh?
Bosi, bosi.
Tumekuacha hapa?
Bosi.
Ah, hunijui.
Bosi, bosi. Tulia bosi, tulia, tulia.
Baba nikwambia unajua nimeteseka kumpata ule mtu.
Unaniamini?
Yaani natoa mwanangu sio kama anasema dakika ngapi. Yaani kama nikigeuka hivi yani nisione mtu hapa akatafutwa bado hajafika mbali. Sawa? Ah, tembea, tembea mwanangu toka, nyanyuka.
Tulia Masai.
Kwenda huko mwanangu.
Tulia Masai.
Yaani wala mtu asirudi bila mtu hapa mwanangu nitakuja. Alafu mwanangu kapita.
Oh yeah.
Wewe unasubiri nini? Nini? Sasa unaona pamoja bwana, hebu tuache mambo ya ajabu bwana, tunoke bwana. Usome ramani hapo. Yuko wapi hapo? Unaona mazingira wapi? Wapi unaona? Wapi? Wapi unaona? Wewe afu nikwambie siku moja. Nataka kama nyinyi mnabadilika na masufu. Tena ujinga nyinyi.
Huyu ni moyo wangu.
Shukuru Mungu, wewe ni kakaangu. Lakini vinginevyo hii mangoribo ya Kimachame hii ningeshaipiga hii.
Sawa. Na ndio maana mpaka leo kaja kwangu.
Wewe mjomba. Wewe mjomba. Mjomba. Mjomba.
Ndugu yangu Mpemba, nimekuita hapa kwa mzee Nubi Sambuo ili tuongelee masuala ya historia ile ya mababu zetu.
Naam. Ndio.
Wazee wa zamani waligombana na Wamachame na wakaja wakawa wanapigana vita, ndio wakaenda wakauawa hapo Unduruma, na baada ya hapo ndio wakaleteana uhasama.
Ndio.
Lakini sasa hivi ni kwamba sisi hatuna tena yale mambo ambayo ya kusema tunabaguana. Mmachame anaolewa na Mkibosho, Mkibosho anaolewa na Mmachame. Kwa hiyo sisi hatuna budi ila kuendekeza ile nani ya zamani. Tumeshatangua hiyo torati.
Mjomba, umeona?
Mimi binafsi nakushukuru sana mzee wangu.
Ndio baba.
Jana alikuja mjomba wangu na mwanamke wa Kimachame.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wazee walileta shida. Mjomba akaja kunilia tena leo. Nikamshauri mjomba, isiyo kwangu ni shida, nikushauri kitu kimoja. Njoo hapa Nubi.
Sawa kabisa.
Na aende kwa mtendaji kwanza.
Ukishafika hapa Nubi, utakutana na wazee wa kimila.
Ndio. Sawa kabisa.
Ukishakutana na wazee wa kimila, utaenda tena kwa mtendaji.
Sawa sawa.
Haya utayasikia.
Sawa kabisa.
Ndipo leo mjomba kafika Nubi. Nimeshukuru kwa sababu mawazo yangu aliyazingatia.
Safi kabisa.
Yuko hapa leo, wazee mmejaribu kuyatafakari, kuyajenga, mmeamua kuyaondoa. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Asante.
Mjomba, mimi nashukuru ulinituma kweli nije hapa Nubi, na uzuri kikao chetu kimefanyikia hapa hapa Nubi kwenye sehemu ya pango hapa nje, nikafuatilia historia yote.
Ndio.
Nashukuru wazee wenzangu wazee walinipokea vizuri, nilienda walinipokea vizuri,
Ulienda kwa mtendaji lakini?
Hakuna shida.
kijana mwenzangu akanipokea vizuri, walinielimisha. Hivi vitu vilikuwepo, lakini ilikuwa tu ni vya zamani. Vitu vya zamani hatuna sababu kuvileta leo, vikaleta vikatutenganisha leo ukabila.
Nilikwambia nenda Nubi mjomba, ndio maana yake.
Nimefika mjomba, nimefika. Kwa hiyo ninachokizungumzia anko, ulinielekeza vizuri.
Ndio maana.
Hizi tofauti za makando kando hazina haja.
Ukizingatia sisi wote ni Wachaga.
Ni kweli Mchaga kuolewa na mtu wa Mtwara ruksa.
Hiyo ni kemtu Machame.
Achukue.
Ruksa.
Kumuoa na mtu si wa Mbeya ruksa. Hivi vitu swala la ukabila tukiliondoa leo itakuwa Tanzania moja, tunazungumza Kiswahili lakini makabila tofauti. Kwa mimi nashukuru sana.
Iringa, ruksa.
Nashukuru sana. Na mzee nachokushukuru,
Kwani uone wazungu wanaoa Kibosho?
nashukuru mzee ulivyoniambia binti ataonekana.
Ndio.
Na kweli binti kaonekana.
Ushukuru ndugu yangu kwamba yani ingekuwa tuseme sio mizimu ile mizimu kulinda binti akatoka. Lakini niseme tu kwamba nisamee kakaangu.
Mimi nimekusamehe.
Shemeji, karibu bana. Mimi sasa hivi nilipo ukiwa nafunga ndoa ile ndoa, mimi ndo kaka. Sina nitakuwa na ulinzi sasa hivi wewe.
Sawa. Lazima.
Mimi.
Huo ulinzi mimi sasa hivi ndo niko nao. Hakutaka kutishia mtu yoyote.
Sasa mimi kikubwa niseme mzee wangu, mimi nakushukuru sana.
Naam.
Mjomba, huyu ndio nilikuwa nampenda.
Naam.
Upendo wa dhati. Haijalishi ni Machame, nimempenda mimi Mchaga. Karibu mama.
Asante sana. Asante sana mjomba.
Mjomba.
Asante sana mjomba.
Sasa fanya kitu kimoja, shemeji ahamie kwa kaka.
Wewe utamteka tena wewe.
Miaka. Mimi simteki.
Utamteka tena.
Sasa.
Ndugu zangu Watanzania wote wanaotuzunguka, cha kwanza nachojua Watanzania wote sisi ni wanandugu, kwa sababu tumezaliwa Tanzania, tunazungumza lugha moja ambayo tunamaanisha ni Kiswahili, lakini kila mtu ana kabila lake na lugha yake. Lakini isifike mahali tuchukue enzi za mababu zetu zikatutenganisha huu ujamaa wetu na undugu wetu. Hata ukiangalia muasisi wa taifa hili la Tanzania, tukimzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alituhamasisha udini na ukabila wote tuweke pembeni. Na ndio maana tukiangalia leo mfanyakazi ambaye wa Arusha anafanya kazi Mwanza, na wa Mwanza anafanya kazi Arusha, wa Mbeya anafanya kazi Dar es Salaam, na wa Dar es Salaam anafanya kazi Chingwea. Kwa yote hiyo ni kwa ajili wote sisi ni wanandugu na tupendane.